Kwanza niwakaribishe kwenye ofisi zetu za Dodoma Jiji. Mimi naitwa John Lipesi Kayombo, mkurugenzi mtendaji wa Jiji la Dodoma. Kwa mimi kama mtendaji niko hapa na mbele pamoja na mstahiki meya wa Jiji la Dodoma. Labda niseme machache tu kwamba Dodoma Football Club ni kama nilivyosema ni timu ya wananchi wa Dodoma. Leo tumewaiteni kwa ajili ya kumtangaza mdhamini wetu kwa mwaka kwa season inayokuja kwa maana 24-25, msimu wa ligi ujao. PMBet ni kampuni ya Kitanzania ambayo tumeingia nao makubaliano. Kwa hiyo watatudhamini kwa mwaka ujao, kwa maana ya kipindi cha ligi inavyoanza mpaka inakamilika. Kwa hiyo tunamtangaza kwenye rasmi kwamba ndio mdhamini wetu. Kwa hiyo naomba public, wananchi wa Dodoma na Watanzania wajue hilo. Kwa niaba ya Dodoma Football Club, uongozi mzima wa jiji, tunawatangazia umma hilo jambo. Kwa hiyo kwa sababu tuko nao hapa na utapata nafasi ya kuzungumza, lakini short ni hivyo kwamba wadhamini wa Dodoma Jiji Football Club ni PMBet. Tunasema asanteni sana, na kupitia nyinyi mmefungua milango ya watu wengine na makampuni mengine. Karibuni sana. Asanteni sana, karibuni sana. Labda sasa kabla mstahiki meya hajazungumza niwakaribishe PMBet kwa machache.
Majina naitwa William Kimonge, ni mkurugenzi uendeshaji wa kampuni ya Playmaster Gaming Corporation ambayo brand name yake tunaita PMBet. Nadhani wengi wanaifahamu kwa jina hilo, ila kamili ni Playmaster Gaming Corporation. Kwa kweli naomba nitoe shukrani zangu kwa mkurugenzi na mstahiki meya na viongozi ambao tumekuwa tukiwasiliana, tukienda mbele tunarudi nyuma, hapo ijawa hapo imekuwa mpaka ikawa. Naomba nitoe shukrani zangu sana. Labda kidogo niseme Playmaster ni nini? Playmaster ni kampuni ya ubashiri na sio ngeni, kampuni ya Kitanzania ilianzishwa mwaka 2013, lakini tulianza operation 2014. Tumekuwepo kwa kipindi chote hichi. Lakini sasa hivi tumeona ni wakati mwafaka wa kujitokeza na kufanya kazi, kurudisha kwa jamii, na niseme kwamba tunajivunia, mkurugenzi, tunajivunia kwa dedication yenu mliojitolea, kwa sababu si kazi rahisi kwa serikali kusimamia michezo kwa level ya juu namna hii. Najua mna mambo mengi sana ya maendeleo, lakini hata michezo ni moja ya maendeleo makubwa sana kwa vijana na kwa taifa kwa ujumla. Naomba nitoe shukrani zangu kwenu nyie na pongezi sana. Naenda kuwa pamoja na nyinyi msimu wa 24-25, tutakuwa bega kwa bega na nyinyi, na naomba niseme kwamba sio swala la udhamini tu, hapana, ni swala la tuliangalia ubora, tuliangalia seriousness, tuliangalia umakini wenu, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza hii haiwezi kushuka daraja kweli? Tunajiuliza mara mbili mbili, lakini nimeona mmesalia. Na pia tulikuwa tunaangalia statistics za TFF kwa idadi ya mashabiki mnaoingiza viwanjani, mpo vizuri sana, nadhani sio kama kwenye top 3 ya msimu. Hongereni sana, inaonyesha jinsi gani kazi mnaifanya. Lakini pia sisi tunataka kurudisha kwa jamii kama moja ya shukrani zetu. Sio kaonekana watu wanasemaga tu ukibeti bana watu wanachukua hela yako tu. Hapana, sisi tunarudisha kwa jamii, na tumeanza kwenye michezo tukiangalia vipaji, tukiangalia discipline, na mambo mengi ambayo yanaleta sifa ya nchi kwa vijana na kwa serikali kwa ujumla. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wa Dodoma. Tutafanya mambo mengi na timu yenu. Nadhani tunahamia Dodoma kabisa safari hii, kufanya activation nyingi tu, na sio kwenye timu tu. Saa nyingine naweza mkurugenzi, ukiwa na jambo la kijamii huko, tunaweza tukashirikiana na wewe tukakusindikiza.
Kwa kutumia wachezaji wetu, na sisi pia tutakuwa tunaongozana na nyinyi. Kwa hiyo tunaomba sana, kama ulivyosema, tukaribishe tukiwa huko barabarani, pia tusionekane wageni tena. Naomba sana kwenye hilo. Basi kwa kusema hayo, naomba niseme kwamba tunayo furaha sisi kama kampuni kwa kupata nafasi ya kufanya kazi na nyinyi. Naamini pia sio kirahisi rahisi kwa serikali kukubalia kampuni binafsi. Najua na nyinyi mmeona mambo mengi, sitaki kuyasema sana hapa. Kwa hiyo tunajivunia kwamba na sisi tumepita kwenye viwango ambavyo vinaweza kufanya kazi na serikali. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru sana. Karibuni sana, ofisi zetu ziko Dar es Salaam, lakini tunaangalia namna ya kupewa hata chumba kimoja cha michezo hapa. Mkurugenzi, naomba utujali kwenye hilo hapa Dodoma, maana safari zinabidi zipungue, zile zinatokea hapa hapa. Tufanye kazi na nyinyi kuweza kudumisha michezo na kufurahisha jamii ya wana Dodoma kwa ujumla. Nakushukuru sana.
Asante. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wa kutosha tu kwa nyinyi PMBet, wala msiwe na shida kwa sababu tushakubaliana hilo kwetu sio tatizo. Na mimi pamoja na management uzuri wako hapa wote na waheshimiwa madiwani wanawakilishwa na mstahiki meya, tumewapokea, ndio maana tuko na nyinyi, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini tu kwa taarifa tu kwa wananchi wa Dodoma kwamba timu yetu iko Arusha kwenye maandalizi ya ligi msimu ujao. Tuko vizuri, tumejipanga vizuri kwa msimu unaokuja, pamoja na kwamba ukisoma statistics za ligi kuu kama mnafuatilia, kila TFF akitoa taarifa tuko vizuri. Kama mnafuatilia tuko vizuri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa msimu unaokuja vizuri sana. Najua na sisi tunaandaa kuwa na siku maalum ya kutambulisha wachezaji. Nadhani tutajipanga then tutawaalikeni, lakini kwa haraka haraka tu timu imeshaanza maandalizi huko Arusha, na soon tutacheza kama mechi 5 za maandalizi kabla ya ligi kuanza. Lakini pia tutakuwa na special day kwa ajili ya kutambulisha wachezaji muda ukifika, nadhani tutawaalikeni. Lakini yote kwa yote, Dodoma Jiji Football Club ni klabu ambayo kwa kipindi hiki tumefanya maandalizi makubwa sababu tuna malengo makubwa kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo niondoe shaka wananchi wa Dodoma, washabikie timu yao. Timu zikija hapa Dodoma ni waombe sana waipe support timu yao. Basi Mzee Kimani ukaribishe kwa ajili ya kuzungumza ili tuweze kufunga. Asante sana.
Nami kwa niaba ya madiwani wenzangu na wananchi wa Dodoma kwa jumla, tunapenda tuwakaribishe katika hili swala ambalo mnaliona ni la manufaa kwa pande zote mbili, ninyi na timu yetu ya Dodoma Football Club. Lakini machache ya kuongea hapo, ni dhahiri kwamba tumekuwa na historia ya ufadhili hata huko nyuma, kwa maana kwamba hatuna ugeni kiasi kile cha namna ya kupata ufadhili wa makampuni mbalimbali hata watu binafsi. Lakini kitu ambacho ningependa kukiwekea maanani ni kwamba kwa miaka mingi sana katika historia ya michezo nchini, kitovu cha michezo kimekuwa Dar es Salaam. Pale ndipo patikana timu bora, michezo bora, michezo mingi na kadhalika, mashabiki wengi, wanazi wengi, wanachama wengi, imekuwa ni Dar es Salaam kwa kipindi kirefu sana. Lakini sasa hivi tunashuhudia kwamba serikali makao makuu yake ni Dodoma sasa hivi. Hakuna namna ambavyo tutakuwa kama Dar es Salaam kwa mambo mengi, lakini tunaona kwamba Dodoma sasa tunataka ikawe ni kitovu cha michezo. Kwa ninyi kuwekeza katika timu yetu ni namna ya kuunga juhudi za serikali yetu ya kuhamisha makao makuu Dodoma. Wacha bandari ikae Dar es Salaam, na sisi bandari kavu tunayo hapa. Wacha timu kubwa zikae Dar es Salaam, lakini na timu zetu kubwa hapa tunataka zikue kutoka hapa. Na ninyi ni vizuri mkajitahidi muwe katika vitabu vya historia katika kuchangia maendeleo, kuifanya Dodoma ikawa kitovu cha michezo. Hatuna namna nyingine isipokuwa kufanya hivi kama mnavyofanya hivi hapa. Lakini zaidi ya hapa, Zaidi ya hapa, katika hali ya kawaida tunaamini ufadhili unakwenda kuifanya timu yetu ikawa bora kuliko ilivyokuwa jana. Tunategemea kwamba kesho ya timu yetu itakuwa bora kuliko ilivyokuwa jana, kwa maana ya viwango, kwa maana ya ushirikiano ambao tunakuwa nao mtakaojenga, lakini kwa maana kwamba msikae kwenye kilele cha timu, muende bora bora mkaangalia namna ya kutusaidia kuongeza support ya timu zetu, ya wananchi wetu kwenye timu ya kwao. Ni dhahiri kwamba kila mtu ana mapenzi na timu zake anazipenda, lakini kiunganisho kikubwa sana tunaungana wote katika kuisupport timu yetu Dodoma. Nafikiri liko dhahiri, lakini kikubwa zaidi hiki mnachokifanya sio kidogo, ni kikubwa, na kama nilivyosema awali ni namna bora ya kuunga juhudi za serikali kuhamisha makao makuu Dodoma. Tunataka Dodoma ishamiri kwa viwango vya mpira. Tunaamini kama mlivyokuwa tayari, na hilo nipende kuwashukuru sana juu ya utayari wenu kuweza kushirikiana nasi katika kuitangaza timu yetu, ikiwa ni pamoja na huduma ndogo ndogo ambazo zitakuwa ndani ya uwezo wenu kuweza kuwafikia wananchi wetu wa kawaida. Fikiria mwananchi ambaye angekuja kuisupport timu yetu akakosa nauli huko, hatutasema mkape nauli, maana yake wanaongea na maendeleo ya mpira. Hicho kitu ndio slogan. Yaani ukiongelea juu ya PMBet sasa unaongelea maendeleo ya mpira. Sasa tutasikitika sana hapa katikati tutakapoona kwamba mnakwenda mambo kificho kificho, hatujui hiki na hiki na kadhalika, tukasema bwana, sisi tunaachana nanyi. Sisi hatuachani na mtu hapa, hatuachani na mtu hapa. Wakija wenzenu wenye ngawira nyingi na ninyi tunategemea kwamba mpande hapo, si ndivyo bwana? Mzidi kupanda hivyo. Kinyume cha hapo hatutaelewana, niwaambieni wazi hapo. Kwa hiyo tunawategemea ninyi kwamba mmekuja kutupa chachu kubwa, lakini kubwa zaidi tungependa kesho ya timu yetu iwe bora kuliko jana yake.
Au tuko hizo timu zote. Ile tutafanya. Hiyo tutafanya.
Ninashukuru sana, na kwa mara nyingine tena kwa niaba ya waheshimiwa madiwani ambao ndio waendeshaji wamiliki kwa niaba ya wananchi wa Dodoma, tunakaribisha sana tushirikiane.
103.
Tunaamini huu hautakuwa ndio mwisho wa kukutana. Tukutane katika, tuangalie, tu take stock, tupate, tuweze kufanya tathmini kipindi moja hadi kingine, tutengeneze vigezo vya kuweza kutusaidia kujua tunakwenda wapi. Niwashukuru sana.
Kwa leo itoshe tu kusema kwamba tunamtambulisha mdhamini wetu PMBet, ili public na wananchi wa Dodoma wamfahamu kwamba huyu ndo mdhamini wetu. Swala la kwamba walikuwa wanakuja hawana vigezo, leo wamepata vigezo. Sasa automatic imeshaona kwamba tayari tumeshampata. Baadaye kamiti vigezo. Unajua hii timu ni ya serikali, sio timu ya
Binafsi.
ya mtu binafsi. Hii timu ni ya serikali. Serikali tuna criteria zetu. Kwa huyu PMBet Kamiti, kwanza nimpongeze, ameunga mkono sana juhudi za serikali. Unajua Mheshimiwa Rais ametuelekeza pia tushirikiane na sekta binafsi kukuza michezo na mambo ya maendeleo. Kwa hiyo wamemiti zile criteria za kwetu za serikali. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Kwa hiyo swali lako ni kwamba hawa wamemiti. Hatuwezi kwenda more detail sana, lakini ujue kwamba hawa vigezo vile wamevifikia. Kampuni imemiti kabisa kila kitu. Lakini jambo la pili la kutukompea sisi na KMC na Geita, kwanza mimi nasema usilinganishe na wao. Wengine washashuka na kwenye ligi, hawapo kwenye ligi kuu. Sisi ni giant sasa hivi.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.